Mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara Christopher Ole Sendeka amefunguka alivyojinusuru na dereva wake kushambuliwa kwa risasi kuwa ni baada ya kujibu mapigo. Akisimulia shambulio hilo lililotokea juzi ambalo tayari jeshi la polisi limepeleka timu ya wataalamu wa uchunguzi wa matukio kutoka makao makuu ya polisi, Ole Sendeka alisema kilichomnusuru ni ujasiri wake wa kuamua kuwatisha kwa kujibu mashambulizi. Shambulio hilo lilitokea juzi saa 12 na dakika 45 jioni katika kijiji cha Ngabolo, wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Ole Sendeka anasema kama ifuatavyo: kulikuwa na gari ambalo lilikuwa linatufuatilia kwa nyuma, tukawapisha kidogo wapite kulia. Walipofika usawa wetu wakaanza kumimina risasi upande wa dereva, na baada ya hapo wakavuta kwenda mbele, halafu wakaanza kuzipiga za usoni, na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikaanza kupigapiga risasi za juu pale kuwatishia tishia, ndipo tukafanikiwa kugeuza na kuondoka. Walikuwa na silaha kubwa na silaha ndogo. Hakuna aliyepata madhara na tulikuwa mimi na dereva wangu. Ni gari tu ndilo wamelichakaza, wamelipiga piga. Ole Sendeka anaendelea kusema hatujazihesabu risasi, lakini zipo risasi 1, 2, 3, 4, kama 4 hivi au 5 zipo waziwazi. Matundu ya risasi yanaonekana kwenye gari, amesema Ole Sendeka. Hata hivyo, Ole Sendeka alipoulizwa kama kuna sababu yoyote anayohisi kwa yeye kushambuliwa kwa risasi, alisema bado hawezi kusema jambo kwa wakati huu na wala si rahisi kujua sura za waliohusika katika tukio hilo. Katika taarifa kwa umma iliyotolewa jana na msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna DCP David Misime alisema jeshi hilo limepokea taarifa ya mbunge wa Simanjiro. Misime amesema tayari jeshi limepeleka timu ya wataalamu wa uchunguzi wa matukio yaliyohusisha matumizi ya risasi kutoka makao makuu ya polisi kuchunguza ili kubaini waliohusika ni kina nani na madhumuni ama kusudio lao lilikuwa ni nini. Amesisitiza kuwa polisi wanalifuatilia tukio hilo kwa ukaribu na baada ya kulichunguza taarifa kamili itatolewa. Tumsikilize moja kwa moja Ole Sendeka akiongea hapa.
Ilikuwa majira ya saa 1 kasoro
Ndio.
katika eneo la wilaya ya Kiteto, kati ya kijiji kimoja kinaitwa Ngabolo na kijiji kinachoitwa Ndido.
Ndio mheshimiwa. Na
Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inanifuatilia kwa nyuma ya double cabin na ikaja tukapisha kidogo kama tunataka kuwapisha wapite kulia. Walipofika sawa wetu wakaanza kumimina risasi kwa dereva, na baada ya hapo wakasoga wakavuta kwenda mbele, alafu wakaanza kuzipiga za usoni, na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikapiga piga za juu pale kuwatishia tishia, ndio tukafanikiwa kugeuza na kuondoka. Kwa hiyo na wao wakapisha, walikuwa na silaha kubwa na silaha ndogo.
Naam. Kuna mtu yeyote amepata madhara?
Hapana, mpaka sasa tulikuwa mimi na dereva wangu, ni gari tu ndio wameichakaza chakaza piga piga.
Ukiangalia labda kwa haraka haraka mheshimiwa, ni risasi ngapi zimeingia kwenye gari yako?
Mpaka sasa, kwa sababu tumekuja gizani huko hatujazihesabu, lakini ziko moja, mbili, tatu, nne, kama nne hivi, nne ziko dhahiri, ukiacha zingine sijui, bado hatujazihesabu, lakini nne ziko za waziwazi
Labda mheshimiwa, labda unahisi kwa nini limetokea shambulio kama hilo kwako?
na tano. Bado sijui, bado siwezi kusema jambo kwa wakati huu.
Naam. Okay, asante sana mheshimiwa, lakini umebahatika labda kutambua sura za watu waliohusika au namba za gari iliyohusika?
Sio rahisi sana kujua sura za watu katika kipindi kama hicho.
Basi asante sana mheshimiwa na pole sana kwa tukio.
Asante, asante.
Baada ya kumsikiliza Ole Sendeka akielezea tukio hilo la kushambuliwa kwa risasi, tumsikilize akiwa bungeni akikinukisha. Kama humfahamu vizuri, ujue ni mtu wa aina gani akiwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nichukue nafasi ya kwanza kukushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Na nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa jinsi anavyoliongoza taifa letu kwa viwango ambavyo kila mtu anakiri, na kazi yetu ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa kwa kura zote na bunge hili la Jamhuri ya Muungano kuwa spika wa bunge letu. Hakika Mbeya imetupa mtu, hakika Magufuli alimuona mtu makini, Hakika aliyekuteua kuingia kwenye Bunge la Katiba aliona mbali, na leo Watanzania tutashuhudia uwezo wako katika kipindi cha uongozi wako. Mheshimiwa Spika, nisiwe mwizi wa fadhila, niwapongeze wabunge ambao wamepata dhamana ya kuaminiwa na rais kwa nafasi mbalimbali, na nimpongeze ndugu Shangai kwa kuchaguliwa na wananchi wa Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, nianze mchango wangu sasa. Kwanza kwa kuwashukuru waliowasilisha taarifa za kamati zote mbili, lakini nianze na kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka tumekuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya wananchi au watumiaji wa ardhi na hifadhi zetu za taifa kwa muda mrefu. Na Rais wa awamu ya tano aliunda kamati ya makatibu wakuu na mawaziri, na baada ya kazi kukamilika alisema maamuzi yatatolewa. Kwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema kazi inaendelea, alitekeleza uamuzi huo kwa kufanya uamuzi wa haraka na kwa muda mfupi sana aliweka historia ya kuwatuma mawaziri wapatao 8 kuzunguka nchi nzima kutoa maamuzi ya serikali ya kilio cha muda mrefu cha wananchi wa maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mawaziri hawa 8 wakiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi wakati huo akiwa waziri wa ardhi walifika jimbo la Simanjiro kutokana na mgogoro uliokuwepo kati ya kijiji cha Kimotoro kwa upande mmoja na pori la Mkungunero Game Reserve kwa upande mwingine, lakini pia kushughulikia mgogoro uliokuwepo kwa vijiji vya wilaya ya Kiteto kwa maana ya Kiushibwa na katikati, lakini kushughulikia pia mgogoro ulioko kati ya Mkungunero na jimbo la Kondoa vijijini la Mheshimiwa Ashantu Kijaji. Na Mheshimiwa Spika, maamuzi yale yalitangazwa na wananchi walipata faraja na hakika walimsifu sana Mheshimiwa Rais. Kinachoshangaza mpaka sasa, baada ya maamuzi na maelekezo ya Rais ambayo yalikuja kutamkwa na mawaziri, watendaji na wataalamu walioambiwa wafanye kazi hiyo, Mheshimiwa Spika, mpaka sasa wameshindwa kukamilisha kazi hiyo kwa sababu wanazijua wao wenyewe. Ombi langu kwa Waziri Mkuu na kwa serikali, wale waliotumwa kufanya kazi hiyo wakamilishe haraka ili wananchi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ole Sendeka, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Vincent.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa. Mchangiaji anaongea vizuri sana juu ya mawaziri hawa. Mheshimiwa Spika, kweli walitumia fedha nyingi kuzunguka kuja kutatua migogoro hii, lakini cha ajabu wataalamu waliachiwa hii jukumu la kusaidia kutatua migogoro hii, wenyewe wanasema wanahitaji maelekezo kutoka kwa wahusika kwa barua. Kwa hiyo nampa taarifa kuwa serikali sasa ipeleke maelekezo kwa barua ili sasa migogoro hii iweze kuisha sana. Asante sana.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, mimi napokea taarifa yake na niungane naye kuiomba serikali ifuatilie kazi ambayo watendaji walipewa ya kuhakikisha kwamba wanamaliza mgogoro huu ili ahadi ya rais iweze kuwa ni ya kweli kama alivyoahidi mwenyewe. Mheshimiwa Spika, niende sasa katika swala ambalo ninaliomba bunge hili lijipe muda wa kuungana na kamati ya ardhi, maliasili na utalii kupata muda wa kulitafakari. Nalo ni swala la mgogoro uliopo katika maeneo mawili ya wilaya ya Ngorongoro. Kwanza, tarafa ya Ngorongoro yenye kilomita za mraba 8,000, eneo ambalo kuna maisha ya mseto kati ya wanyamapori, binadamu na mifugo inayofugwa na binadamu ambayo imeanza mwaka 1959. Mheshimiwa Spika, na mgogoro mwingine ni katika eneo la kilomita 1500 za tarafa ya Loliondo ambayo inatakiwa ifanywe kuwa ama game reserve au game control area. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni vizuri sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaelewa. Ni vizuri likapata muda wakati serikali inafanya tathmini, bunge lako Mheshimiwa Spika likapeleka kamati ya kuyajua mambo haya, kwa sababu upotoshaji unaoendelea kufanywa na baadhi ya vyombo vya habari na upotoshaji unaofanywa na social media hakika hauwatendei haki wananchi wa Ngorongoro. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu maneno haya ya gazeti la Jamhuri la tarehe 1 mpaka 7 Februari. Linasema hivi: Loliondo na Ngorongoro kwa ujumla wake ni za Watanzania, hivyo sote tuna wajibu wa kuona ikiendelea kuwepo ili iwe na manufaa kwa Watanzania na walimwengu wote. Haiwezekani kabila moja katika nchi likatae kutii mipango ya serikali, hasa ikizingatiwa kuwa kinachofanywa na dola Kina manufaa makubwa kwa umma na kwa nchi. Haiwezekani, narudia, haiwezekani kabila moja likatae kutii. Mheshimiwa Spika, mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, lugha hii sio lugha njema hata kidogo. Haiwezekani, unaposema haiwezekani kabila moja, wanaosemwa hapa walioko Loliondo na walioko Ngorongoro ni kabila moja linaloitwa Wamasai. Wamasai hawa wamekuwa waungwana kwa uhifadhi. Kama kuna kabila lililoonyesha uhifadhi bora na kuweza kuishi kwa wanyama na wanyama katika eneo moja bila kuwadhuru ni tarafa ya Ngorongoro katika wilaya ya Ngorongoro, ambalo wengi wa wananchi wanaoishi hapo ni Wamasai. Lakini wananchi hao hao, Mheshimiwa Spika, walitoa ardhi yote ya Serengeti, walitoa ardhi yote ya Tarangire, walitoa ardhi yote ya Ngorongoro, walitoa ardhi yote ya Lake Manyara. Leo unapozungumza kilomita za mraba 1500 ambayo Mheshimiwa Waziri Pinda aliundia tume, na baada ya tume yeye mwenyewe alikwenda. CCM iliunda tume iliyoongozwa na Dr. Mwigulu Nchemba, na mimi nilikuwa mjumbe wake. Tukaleta taarifa. Waziri Mkuu wakati huo Mheshimiwa Mizengo Pinda akaenda Loliondo, akatoa tamko la serikali juu ya msimamo wa serikali kuhusu eneo la Loliondo na msimamo wa serikali kuhusu eneo la Ngorongoro. Wakati huo huo Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, baada ya kelele kuendelea, alisema hivi akiwa kwenye matibabu, na haya ni maneno yake, naomba ninukuu Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako. Haya yalikuwa ni tarehe 23 Novemba 2014. Na mimi naomba ninukuu kwa sababu aliandika kwenye Twitter yake kwa Kiingereza. There has never been, nor will there ever be any plan by the government of Tanzania to evict the Maasai people from their ancestral land. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya rais wa awamu ya 4 baada ya kelele za waandishi wa habari kutumia social media na kutumia magazeti yao kutuma ujumbe usio mzuri kwenye ulimwengu mzima. Hata leo naungana na kamati wanaposema, Mheshimiwa Spika, mfumo wa matumizi bora ya ardhi, usimamizi hafifu ndio unapelekea tishio hili lililoko Ngorongoro. Nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, magazeti haya ambayo nilikuwa nanukuu ambayo ni mengi hapa ninayo, yalikuwa ni matokeo ya semina iliyofanywa na Dr. Fred Manongi, kamishna wa uhifadhi wa Ngorongoro, kwa kuwaita wahariri wa habari ili watoe picha wanayoitaka wao, na huku wanasahau kwamba hata logo yao ya kuanzia ya mamlaka ya Ngorongoro ina kichwa cha faru, ina picha ya ng'ombe hapa kuonyesha kwamba Ngorongoro ni kwa ajili ya ufugaji na uhifadhi. Lakini anasahau section 6 ya sheria iliyoanzisha mamlaka ya Ngorongoro inasema hivi, Mheshimiwa Spika, na mimi naomba ninukuu tena ili hao wenzetu waelewe kwamba walioko Ngorongoro hawako kwa ajali. Inasema hivi, the functions of the authority shall be to conserve and develop the natural resources of the conservation area. Ya pili anazungumza to promote the tourism, na ya tatu to safeguard and promote the interests of Maasai citizens of the United Republic. Hizo haya ndio malengo makuu matatu. Naomba niishie hapo kwa sababu ujumbe wenyewe umefika, lakini kwa kukuomba Mheshimiwa Spika na wewe utupe muda, isaidie kamati hiyo iende Ngorongoro, ikae na wananchi wa Loliondo, ikae na wananchi wa tarafa ya Ngorongoro. Serikali nayo iunde tume yake, tutekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Amewaambia wasaidizi wake, nendeni mkakae na viongozi wa mila na
Dakika moja Mheshimiwa Ole Sendeka, dakika moja maliza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Dakika moja. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba viongozi wa serikali wakakae na viongozi wa Ngorongoro, wakae na viongozi wa mila wa Ngorongoro ili watafute ufumbuzi wa namna ya kuishi kwa kuendelezwa kwa ufugaji na uhifadhi katika eneo la Ngorongoro. Ninachoomba serikali isimamie maelekezo ya Rais kama alivyokwisha kuelekeza. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii.
Asante sana.